Bwana, kwa taarifa ambazo zimetufikia tunaambiwa CAF yaiondoa Simba ligi kuu mwezi mmoja. Ni kwamba wakati bodi ya ligi nchini TPLB ikipanga ratiba ya ligi kuu kwa msimu wa 2023-24 kwamba itaanza rasmi Agosti 15 na kutamatika Mei 29 mwakani. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeitaka TFF kuiondoa klabu ya Simba kwenye ratiba hiyo kwa mwezi mmoja kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 21 mwaka huu. Hatua hiyo imekuja kutokana na kibarua kigumu ambacho klabu ya Simba itakuwa nacho ndani ya mwezi huo kwenye michuano mipya ya CAF African Football League inayoshirikisha timu 8 bora barani Afrika. Lakini pia wakati huo CAF akiondoa Simba ligi kuu mwezi mmoja kutoka kwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, yeye anasema baada ya kukutana na waandaaji wa michuano hiyo walitueleza kuwa ratiba ya michuano hiyo bado haijatoka na inatarajiwa kutoka mwezi Septemba, hivyo wametusisitiza kuiondoa Simba katika tarehe hizo kwa kuwapa nafasi ya kufanya maandalizi. Anasema tunatambua mashindano hayo yanayoshirikisha timu 8 kubwa barani Afrika na Tanzania ni mwenyeji wa mashindano hayo, huku Simba ikiwakilisha taifa letu vyema kabisa. Hali hiyo tumeamua kupanga ratiba kuwa rafiki kwa kuwapa nafasi wawakilishi wetu kufanya vizuri. Hizo ni taarifa ambazo zipo na Simba sasa inabidi iondolewe na ipewe ratiba nzuri kwa ajili ya michuano hiyo ya Super League, au sio? Sawa, hii ni Talent TV bwana. Asante kwa wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo inasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na hapa YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Instagram Talent TV Tanzania, Facebook ni Talent TV, lakini pia hapa YouTube ni Talent TV. Langu jina ni Swale, ukiniita Adimshana pia utakuja kosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.